Tunakosea sana, unajua. Si Swahili yetu kuko Kifransa, Lingala, tunachanganya sasa mambo yote.
Mimi napenda sana hiyo Swahili ya Lingala. Yaani Swahili ya Lingala inakuwaga tamu juu vile inakuwa na maneno yake. Sasa nikisikiaga huku mtu anaongea ile Swahili ya Kongo yenye Lingala, basi huwa nafurahi sana. Habari ya huduma.
Huduma inaendelea sawa, kwa neema ya Mungu. So basi tunachunga tu Mungu.
Wakati mnafanya huu wimbo na nyimbo nyingi sana ambazo mmekuwa nazo, lakini huku kuna nyimbo kama tatu nne huku ndo zimekuwa maarufu sana. Huu hapa Moyo Wangu, alafu kuna ule mwingine kidogo una nesa nesa, Yesu mchunga wangu mpenzi, yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana, yeye ni wangu wa siku zote. Tan, tan, tan. Nyimbo kama tatu nne hivi, mlijua zingekuja kuwa kubwa kiasi hichi ambacho zimekuwa sasa?
Hapana, hapana, tulifanya tu wimbo na shabaha ilikuwa kwamba tuimbe pamoja na watoto wa Mungu, lakini kufikiria kwamba itafika kiasi ambapo imefikia leo hatukuweza kufikiria. Hiyo niseme ni mambo ambayo Mungu mwenyewe anaweza kufanya tu.
Na hamkucomplicate sana wakati mnatengeneza. Kuna wengine wanafanyaga stage inakuwa ina vitu vingi na mambo mengi, lakini the message ndio imekuwa na nguvu pengine kuliko, na sio mamiziki mikubwa mikubwa sana, simple music, strong words with much anointing zimesababisha nadhani mmefika pale mlipofika.
Ndio.
Kundi lina watu wangapi?
Watu so inanibidi kwanza nilete utofauti katika vitu ambao watu hawajui ama wengine wanajua.
Kweli kweli.
Unajua, mimi ni mwanamemba wa Chandelier de Gloire kama ama nilikuwa nikitafuta kwenye Kiingereza ili niseme na urahisi sana na tuelewane na watu wote, lakini kuna Chandelier de Gloire. Chandelier de Gloire ndo kundi ambao tunafanya kati, na mimi ni memba, niko president makamu katika kundi hiyo.
Na wewe ni member? Okay.
So na kuna katika Chandelier kuna neema nyingi ambayo Mungu ameweka, na kila mtu akikuwa kama anaweza kufanya album yake, tumekamata niseme maamuzi ya kumsindikiza mwenzetu yeyote ambaye anafanya, tunakamata maamuzi ya kumsindikiza, na kumsindikiza tunampa kama wanamemba wa group na tunampa wa musicians wanamsindikiza ili wampigie na wengine wamsindikize kwa wimbo.
Ndio. Mwenzenu yeyote ambaye anafanya. Okay.
So na mimi ni mmoja wa wale, na wakati nilikuwa nikisema nitatoa album ambao nyimbo ya moyo wangu iko ndani, so nikiwaomba wanisindikize. So watu wakiona wananisindikiza watawaza ni kundi langu ama group yangu.
Ah, okay. Ah, okay.
Haiko hivyo. Sasa kuko mimi Patrick nina act kama mimi Patrick mwenyewe, ninakuwa kama niseme labo yangu inaitwa Worship Atmosphere, na kuna Chandelier de Gloire.
Haiko hivyo. Ndio. Yes.
So ni vitu viwili ambavyo vinapishana.
Vitu
Inabidi watu waelewe hiyo.
watu waelewe. Sawa. Hapo sasa tumeelewa.
Ndio.
Kwa hiyo wakati unafanya hii ya kwako ukaomba kusindikize kama ambavyo imekuwa kawaida.
Ndio. Ndio.
Ndio mkafanya pamoja.
Ndio tukifaa pamoja.
Aha. Na huo unafanyaga events zako wewe kama wewe Patrick?
Ndio.
Okay.
Nafanya event kama mimi na ninawaomba tu wanisindikize na wananisindikiza kweli.
Ah, okay.
Lakini si group yangu. Mimi sina group.
Sio group. Okay, sawa kabisa.
Unaona?
Devota, wewe ni mmoja kati ya wanamuziki wa hapa Bongo, na this time mmefanikiwa kusababisha Patrick akatua Tanzania kwenye mkesha mkubwa.
Yes. Ndio.
Ninyi mmejiandaje katika namna ya kufanya collab naye?
Tumejiandaa kwanza, tumeomba, huwa tunakuwa tuna maombi kwa sababu tunaamini kila kitu kizuri kinazaliwa kwenye maombi. Hata mfanye bidii kiasi gani, lakini maombi mwishoni huwa yana finalize, kwa sababu tunachokifanya sio katika mwili tu, lakini katika ulimwengu wa roho impact yake ndio inakuja kutokea katika mwili. Lakini pia Bwana Patrick alitutumia nyimbo zake. Kwa pamoja na kwamba tutafanya collaboration, kuna baadhi ya nyimbo ambazo tumezisikiliza Ambazo ameimba za Kiswahili tunaziweza. Ambazo ameimba za Kikongo tunajaribu kuimba, tunamsubiri na yeye atuambie hili neno linatamkwa hivi, ndio tutajua sasa linatamkwaje. Yes.
Kuna neno ambalo linawazingua mpaka leo? Wewe inawezekana lisikuzingue, lakini limekuwa likizungua wengine kulitamka kwenye Kikongo.
Kwa mimi hapana.
Wewe unajua uko vizuri. Mkesha mkubwa upo lini?
Usiku wa kuamkia tarehe 1 mwaka mpya.
Kwa hiyo usiku wa tarehe 31.
Yes, Exodus, yani tunatoka
Kuamkia tarehe 1 Exodus. Tunatoka 2020 tunaenda 2021.
Yes, tunatoka 2020 tunaenda 2021.
Okay, wapi hiyo?
Sinza Mori, kanisa la The Reality of Christ.
Okay, Rock.
Rock.
Pale karibu na Tamwa.
Karibu na Tamwa, au kwa wale wa zamani ambao wanafahamu, kulikuwa kuna kanisa pale zamani la Weda Live.
Yes. Kwa hiyo pale Rock ndo wako pale. Mkesha unaanza saa ngapi?
Kesho unaanza saa 3 usiku. Lakini tunaomba wawahi before saa 3 kwa sababu watu watakuwa ni wengi sana.
Mwaka jana watu walibaki na ushuhuda. Maana eneo lilifurika.
Lilifurika, watu wakakaa nje, lakini ndio hivyo waliendelea kukaa. Kwa hata sasa hivi watu wafike watakaa ndani, lakini pia kutakuwa kuna overflow mpaka nje, watu watazidi. Yes.
Okay. Na saa ngapi tunaanza rasmi?
Tunaanza saa 3.
Saa 3 kamili.
Yes.
Mpaka asubuhi.
Mpaka majogo.
Mbali na neno la kutuvusha mwaka 2021, kuna makundi mengine ambayo tutakuwa na perform mbali na nini?
Kutakuwa tuna Gwamaka Mwakalinga.
Essential for Worship.
Yeah, Essence of Worship.
Okay.
Kwa tutakuwa tuko sisi Patrick Kubuya pamoja na Gwamaka Mwakalinga.
Okay. Kuna nyimbo ambazo mmeshafanya mmezimaster kidogo za Kiswahili za Patrick.
Yes.
Mnaweza mkaimba pamoja sasa hivi hapo?
Yes, tunaweza.
Twende kazi.
So, tutafanya wimbo gani? So utaanza.
Yeah.
Unaweza kufanya Yesu ni wangu wa siku zote. So go.
Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote. Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote.
Hata ningekuwa
Hata ningekuwa na mchumba, hata ningekuwa na mume wangu, hangenipenda kama na Yesu. Yesu ni wangu wa siku zote. Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote.
Nafikiri hapo ni sawa.
Hapo ni sawa.
Asante.
Hapo tujaweka vyombo bado.
Hatujaweka vyombo.
Hatujaweka vyombo.
Vuta leo umenani?
Ni mwimbaji mzuri.
Tunatafuta tiketi. Usajili.
Natafuta usajili yani.
Patrick, wewe umejiandaje kwa ajili ya mkesha mkubwa ambao kila mtu anausubiria usiku wa Exodus?
Kujiandaa kweli nimejiandaa kimaombi kama vile amesema. Unajua kama vitu tunavyovifanya ama nyimbo tunazoziimba, kazi tunayoifanya ni kazi ya kiroho. Na kweli inabidi kuitayarisha kiroho pia. Na nimeomba tu na kujitayarisha kama kawaida. Kama kawaida nikisema hakuna kitu kenye kiko very special ambacho nimekifanya kenye sijawahi kufanya isipokuwa maombi. So tunajua kwamba Mungu ambaye tunamwabudu yeye si Mungu wa kawaida. Tunaweza kufanya kitu cha kawaida na akitia umungu wake inakuwa kitu kinaondoka nje ya kawaida. So tuna Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya kitu kilicho cha kawaida kisikuwe cha kawaida. So sisi ni kujiandaa tu na kumuomba na kumwambia atusindikize. Kwa maana unajua akitusindikiza anatutofautisha.
Akitusindikiza anatutofautisha.
Kitu cha kawaida kikiwa kina uungu ndani yake, basi mambo yanakuwa ni bam bam. Hauwezi ukatoka hapa bila kutuimbia chorus ya moyo wangu, japo kidogo tu tusikie.
Moyo wangu. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Sasa wimbo kwa urefu wakuje kwenye Exodus.
Kwa urefu sasa uje kwenye mkesha. Nadhani saa 12 kama sio saa 1 mke wangu atakuwa kashafika.
Kweli.
Safi sana.
Katika nyimbo zake huu ni wimbo mmoja wapo. Kwa hiyo nilipomwambia bwana Patrick yuko hakuamini mpaka nilipomwonyesha Instagram, huyu hapa amefika. Sio wale ambao unasikia watakuwepo alafu hawapo.
Hapa.
Huyu atakuwa amefika. Usikose tarehe 31 kuamkia tarehe 1 pale Reality of Christ Ministry saa 2 huo ushakaa. Kwa sababu ukifika saa 3 mkesha tatu unaanza, utabaki na ushuhuda. Neno la kutuvusha mwaka 2021 kuelekea kutoka 2020 kwenda 2021 pia litatolewa. Prophet Rolinga amesema mlango unaofungia mwaka ndio utatumika kufungulia mwaka unaofuata 2021. Umejiandaje? Stay tuned kwa ajili ya mambo makubwa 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 yatakayo yanatokea katika mkesha ule. Una neno la mwisho?
Mimi napenda kuwakaribisha watu wote. Yes, napenda sana kuwakaribisha watu ambao mnampenda Mungu na lakini mnatamani kuanza mwaka na Mungu. Napenda kuwakaribisha sana. Ni vizuri kuanza na Mungu sana sana ulivyosema kwamba mlango unaofungia mwaka ndio utakaofungulia. Kwa hiyo ukiufungia kwenye baa, yamkini ukaanza na mikosi, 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 mikosi. Kwa hiyo ni vizuri uanze na Bwana. Yeye atajua namna gani aende na wewe kwenye njia yako.
Neno lako la mwisho Patrick?
Neno la mwisho ni kwamba nafurahi, nashukuru kwanza Mungu kwa Tanzania na nimeona mara ya kwanza.
Hii ni mara yako ya ngapi kwa Tanzania? Yeah.
Kweli.
Hey.
Mara ya kwanza. So nashukuru nimeona Watanzania wengi wananipenda, lakini na mimi kweli ninawapenda sana.
Karibu.
So kama vile amesema, unajua Biblia inatuambia kwamba Mungu ni Alpha na Omega.
Ndio.
Na usipoanza na Alpha, usisubiri kwamba Omega atakuja. So inatubidi kuanza mwaka na Alpha na atakuwa Omega kwa mambo yetu.
Amen.
So tuje wote tumwabudu Mungu kwa yeye kutupa tena mwaka mpya. Tusisahau kwamba ni Exodus na tusisahau kwamba ni Reality of Christ ambapo tutakuwepo. So karibu kwa wale wote wanaonipenda, karibu kwa wale wote wanaopenda kumwabudu Mungu, na ninajua kwamba Mungu atawatendea makubwa.
Amen. Amen. Muda huu utaenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu Malisa wakati sisi tunapokuwa tunamalizana na wageni wangu asubuhi ya leo. Ni kuacha na neno la Mungu kutoka kwake, neno la kumalizia mwaka 2020, ikiwa ni Jumapili ya mwisho kabisa katika mwaka huu kuelekea next year mwaka 2021. God bless you.